Huyo mshikaji anaitwa Franco. Leo hii kapigiwa simu na anti yake, ndugu yake anaumwa, yaani dada yake wa damu, hivyo anatakiwa kutuma pesa kwa ajili ya matibabu. Na Franco hapa mjini hana kazi maalum, kazi yake kubwa ni kubeti mikeka, na dada yake anaishi huko kijijini pamoja na anti yake. Hivyo Franco amekuja hapa mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Sasa Franco akamuuliza anti yake kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho kinahitajika. Anti akasema ni kama na hela 20,000. He, Franco akachoka, na hii yote ni kutokana na hali aliyonayo. Akawa anasema kwamba atakipata wapi kiasi chote hicho cha pesa. Akasema anyway, yeye ataforce mazingira, akipata basi atawatumia. Huku upande wa pili kuna huyu bidada, yeye ni mfu, anaitwa Cassandra, na huu ni mzimu wake. Hii yote ni maya yake, na hapa yupo katika kifungo. Je, unataka kujua ni kitu gani ambacho kilimkuta Cassandra mpaka leo yupo katika hii hali? Na hii ni MTZ94, hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, turn notification bell ili uwe mwanachama wa MTZ94. Na mimi storyteller wako Rama Mtanzania. Hivyo chili katika kiti chetu cha familia. Siku zote Cassandra huwa anazunguka kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwake, walikuwa anaishi yeye pamoja na mume wake, lakini mwisho wa siku mume wake alimuua, na hii yote ni kwa sababu ya tamaa za madaraka ya mali. Basi bwana, tunatupa upande wa pili, tunamwona Franco akiwa na beti mpira. Basi hapa anaangalia matokeo yake, na hapa yupo na rafiki yake. Rafiki yake anaitwa Ben. Hao washikaji wanapenda sana kubeti, lakini mwisho wa siku Manchester United inamchania mkeka wake Franco, lakini kwa upande wa Ben, yeye kwake ni bingo. Basi mshikaji ikabidi tu aondoke elekee nyumbani, na hapa anasubiri bajaji. Hivyo bajaji ikatua pale kwa ajili ya kumpakia mshikaji. Dereva akamwambia apande ili kusudi wachimbe. Sasa ili anatupa jicho kwenye bajaji, kuna huyu bibie Cassandra katulia. Madam, sogea tafadhali, nataka nikae. Cassandra akashangaa. Kumbuka Cassandra ni mfu na hakuna mtu yeyote anayemuona kwenye bajaji isipokuwa ni Franco tu. Sasa dereva ndo akawa anamshangaa, huyu jamaa vipi? Unaongea na nani na wakati hamna mtu kwenye bajaji wewe? Dereva akaona tu mshikaji ananichanganyia mapoda, hivyo akawasha bajaji yake mbele. Mshikaji kutupa jicho hivi, mzimu. Hivi kweli unaniona? Franco akasema kila mtu anakuona, unaniuliza swali gani hilo? Hakuna anayeweza, mimi ni mzimu, ninakuona tena ninakuona vizuri mno. Sasa ile anataka kuondoka, mara akamtangiza. Akasema nimezurura takriban miaka 2 na hakuna aliyewahi kuniona. Wewe umekusudiwa kwa ajili ya kunisaidia. Franco kani anaelewa sasa, yeye anataka kuondoka tu, maana mkeka wake ushachanika. Tafadhali, nahitaji msaada wako. Tafadhali, naomba unisikilize kwa dakika kadhaa tu. Nadhani umekusudiwa kwa ajili ya kunisaidia. Tafadhali, leo ni siku yangu mbaya sana. Manchester United wameharibu mkeka wangu. Lakini kuna watu wakawa wanamshangaa huyu jamaa vipi? Mbona anazungumza peke yake? Watu wanakuona kama chizi, hakuna anayeniona hapa. Franco kutupa jicho, anashangaa kila mmoja anamshangaa. Yaani kila mmoja anamuona kama chizi, anaongea peke yake. Pia kuna Omela hapa anacheka tu mwenyewe. Kwa kuwa wewe ni mzimu, wewe fuata njia yako na mimi nifuate njia yangu. Kisha akachimba. Sasa ile French anaingia ndani mwake, anashangaa kumkuta Cassandra ndani. Anachoka mzee. Yaani mimi sipendi kabisa unavyonifuata. Sipendi kabisa. Au unataka kuniua? Mshikaji akapaki vitu vyake pale chini. Cassandra akauliza, ina maana ndani mwako humu hauna viti? Kwani wewe una shida gani? Mimi ni bachelor. Sasa geto viti vya nini? Kama bebezi akija, anakaa hapo kwenye godoro, kisha maisha yanaenda. Kwa hiyo niache nipumzike. Kwa kuwa ni mzimu basi unaweza kukaa popote hapo. Sasa mwamba akajilaza hivi, akaona nyuma kwa bibie, mshikaji akaanza kulitamani. Cassandra akageuka akamuuliza kuna nini? Amna kitu. Acha ujinga, mimi ni mzimu, kumbuka hilo. Sasa Franco akawa amepunguza tisheti, akawa ametoa chakula chake pale kwa ajili ya kuandaa diko ale. Mshikaji sijui kanua miogo hiyo, bibi anamzoom tu naambiwa. We, usiniambia kama hauna kitu cha kula. Sio ni kitu kama wali, kuku, bata. Mshikaji akasema mimi nina nyama ya simba ndani. Unakula simba? Wewe ni mzimu gani ambao unajua kila kitu? Haya, angalia, huu hapa ugali na hii kulikuli. Kisha akatoa na maji akandola akamwonyesha. Basi mshikaji akawa anapiga diko lake pale, bibi anamwangalia tu anapokunywa sasa eti kisha jamaa kabeua. Hiyo sio nzuri bwana. Basi kuwa mstaarabu. Mshikaji baada ya kumaliza kula akalala. Tafadhali unaweza ukakaa tukazungumza kwa ajili ya kunisaidia. Franco akasema amechoka, alale kwanza, akiamka basi wataongea. Tunatupa upande wa pili kwenye jumba la kifahari hapa. Huyu mshikaji anaitwa Paul. Hapa anakula zake mziki, anasoma gazeti, mixa kajuisi kwa mbali. Huyu Paul alikuwa ni mume wa Cassandra. Mara punde anakuja mke wake Esther. Na huyu Esther alikuwa ni rafiki yake kipenzi sana wa Cassandra. Tujui ni kitu gani kilichotokea mpaka Paul kumuoa rafiki wa mke wake. Lakini tutajua tu huko mbele ni kitu gani ambacho kilichosababisha. Sasa huko nyumbani kwa Franco, mshikaji ndo anarudi kutoka kwenye mihangaiko yake. Basi mshikaji anakuja na furaha yake hapo, anaimba na nini. Hivi mzimu, ngoja nikuulize, kwenye maisha yako unapenda nini? Nilikuwa napendelea mziki. Mshikaji akaona tu kama vile anazingua. Basi akazima bluetooth yake pale kisha akaweka simu yake. Kwanza ulijuaje kama mimi nitakusaidia? Najua tu utanisaidia kwa sababu una moyo mzuri na pia unanipenda. Oh, sawa. Unataka nikufanyie nini? Tunahitaji kwenda kwa mume wangu. Hey, uliolewa kabla ya kufa? Bibi akasema ndiyo.
Umemisi mume wako ili ya jinsi ulivyo vizuri hivyo na nini. Unatakiwa kuacha kuzungumzia kuhusu mwili wangu. Aya, kwa hiyo mume wako alikufanyaje? Mume wangu na rafiki yangu walishirikiana kuniua. Na yote warithi pesa zangu. Mshikaji akawa anashangaa, anasema kumbe kuna watu wabaya kiasi hichi. Subiri, kuna mtu namjua anaweza kukusaidia kulipiza kisasi. Hapana, sihitaji mimi kulipiza kisasi, ila ninachohitaji unisaidie niwe huru. Uwe huru kivipi na wakati umekufa? Hapo si upo huru? Anasema hapa amekufa, lakini bado hana amani. Na baada ya kumuua walizikata nywele zake na kuzihifadhi kwenye kalabashi. Na hicho kitu ndio kimepelekea kose nguvu dhidi yao. Franco akakubali kumsaidia Cassandra, lakini akamwomba na yeye pia amsaidie. Cassandra akauliza nikusaidie kitu gani? Franco akasema pesa. Siwezi nikakuahidi pesa kwa sababu tayari pesa zangu zote wameshatumia. Labda kama kuna kitu kingine naweza nikafanya. Mwamba akachekecha ubongo, lakini akakumbuka kuwa yeye ni mtu wa kubeti. Akamuuliza kama anaijua michezo ya kubeti. Akasema ndiyo, lakini imeharibu maisha ya vijana wengi. Hapana, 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 hapana. Nasemea sport beti. Sport beti. Wewe sema tu ndio au hapana. Cassandra akasema ndiyo, kumaanisha anaifahamu. Mjomba akasema bingo, hapa ndo pa kupigia pesa sasa. Mjomba akasema kwamba kesho wanacheza Chelsea, hivyo atabiri tu nani atashinda. Akasema mimi sijui, hilo Mungu ndo anayelijua. Oh, kumbe na wewe pia Mungu ndo atakaye kusaidia. Mshikaji akaona tu yeye aendelee na mambo yake. Alichokifanya Franco ikabidi atafute eneo lililotulia, kisha akaja kupata juisi hapa. Pembeni yake Cassandra kama kawaida anamfuata. Mtafadhali, mbona unapenda kunifuata sana? Kwa miaka miwili nimekuwa nikizurura, nafsi yangu inateseka sana, hivyo naomba unisaidie. Ukiweza tukubashiri mchezo wa leo wa Chelsea. Kama huwezi kubashiri mchezo wa leo wa Chelsea, hata mimi siwezi kukusaidia. Akasema kwamba Chelsea itashinda goli 2 dhidi ya Arsenal. Huku kwenye jumba la kifahari Esther anaota ndoto mbaya sana. Yaani anaota huku anazungumza. Kwa alivyosikia hivyo ikabidi aamke. Kisha akaanza kumwamsha kwa kumuita jina lake. Esther alikurupuka akasema kwamba ameota ndoto mbaya sana. Akasema kwamba ameota kuwa kalabashi imepotea. Akasema kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, hiyo ni ndoto tu. Basi akamtuliza pale na akarudi kulala. Sasa kesho yake asubuhi Esther akawa anamwandalia chakula mume wake, lakini kwenye upande wa kupika Esther hayuko vizuri kabisa. Leo tena kapika chakula lakini kimezidi chumvi. Lakini punde Po naye anatokea hapa. Bibi, samahani, najua una njaa sana na unaelekea kazini, lakini chakula kina chumvi, chumvi imepitiliza. Po akasema sawa, hakuna shida. Lakini Esther akamwambia Po kwamba kwa nini wasilete mfanyakazi tu wa ndani ambaye anaweza kuwasaidia kupika na nini. Mfanyakazi kwa nini sasa? Bibi, unajua kabisa mimi sio mzuri wa kupika na mara nyingi mimi sipendi ule nje. Po alikuwa hataki kabisa mfanyakazi nyumbani kwake, lakini kutokana na Esther kumshawishi, mwisho wa siku tu ikabidi akubali. Huko napo Franco kakutana na Beni. Beni anakuambia leo mkeka wake umedunda, lakini kwa upande wa Franco yeye ni bingo tu, kamlapua Arsenal. Basi ikabidi yeye awahi kwenda kuchukua kipunga chake. Akamwambia mshikaji wake kuwa yeye atampigia tu simu. Basi kwa kuwa mwamba kashinda, ikabidi aende kwa wakala na kumtumia shangazi yake pesa ya matibabu. Hivyo akamwambia shangazi yake kwamba angalie tu kuna hela amemtumia. Basi baada ya hapo mshikaji akapanga kwenda kula bata, lakini punde Cassandra akamsemesha, akamwambia kwamba ulisema ukiipata hiyo pesa tutaenda nyumbani kwangu. Mshikaji akasema ngoja kwanza akale bata, ila itakapoisha basi atarudi kumpeleka. Lakini kila anayepita anamwona kama jamaa chizi anazungumza peke yake. Cassandra akamwambia kwamba ina maana leo unatumia vibaya, unashindwa kuwekeza pesa wewe. Kwani jamaa anaelewa sasa. Mwisho wa siku akachimba mbele huyo. Washikaji ndio wanarudi sasa, toka wametoka kutumbua pesa. Franco akawa anamwambia Cassandra kwamba we bado upo tu hapa. Sasa Beni akawa anashangaa, we mtu anaongea na nani? Na ukumbuke Cassandra hakuna mtu yoyote anayemuona zaidi ya Franco. Ina maana wewe umuoni huyu mwanamke hapa? Ah bana, mimi sioni kitu chochote bana, hakuna mtu hapa. Cassandra akamuuliza Franco kwamba wewe umelewa. Sasa kama nimelewa wewe inakuhusu nini? Swali gani sasa hilo? Unajua mimi sipendi hii michezo yako. Mimi nitaondoka. Franco, Franco. Acha kumtisha rafiki yako, unajua kuwa nioni. We tulia bana, mimi mwenyewe nafurahi nikimwona akiwa hivi. Kwa hiyo mimi unanicheka, unajua mimi sipendi, sipendi kabisa. Cassandra akasema unatakiwa tu kuwa mkweli, mwambie kuhusu mimi. Kwa nini? Ah, sijui, lakini kwa sababu tunahisi tunahitaji mtu mwingine. Franco akaona kama ni upuuzi tu, hivyo akachukua nguo na kuelekea kuoga. Sasa chumbani akawa amebaki Beni, anashangaa redio inawaka yenyewe. Akawa ameenda kuizima, Cassandra akaiwasha tena. Mshikaji hapa nya debe akaenda tena kuizima, Cassandra akaiwasha tena. Beni alivyoona hivyo akala toyo. Sasa kukimbilia mlangoni, mlango nao ukajifunga. Cassandra, utaniulia Beni sasa.
Lakini punde Franco naye akawa amerudi, kamkuta Beni anatapatapa vibaya mno, naambiwa hata anachokiongea kieleweki mzee. Beni akawa anamwambia Franco afungue mlango ili kusudi aondoke. Basi Franco akawa anamtuliza pale Beni atulie. Basi Franco ikabidi tu amwambie ukweli mshikaji, kitu kinachoendelea hapa nyumbani, na pia akamwambia kuwa huyu mwanamke anahitaji msaada. Mwambie rafiki yako mimi naitwa Cassandra, sio mzimu. Anasema muite Cassandra na sio mzimu. Mzimu sio mzimu, Cassandra. Sasa na wewe mjomba hayupo huko, yupo huku. Cassandra akaja kumtengeneza. Cassandra, tutakusaidia, hata usijali, tutakusaidia. Kaka ananisikia ninavyozungumza. Cassandra akasema amempenda rafiki yake, yuko poa sana. Ile Franco anataka kuondoka, mshikaji na yeye yuko nyuma. Wewe naye mbona unanifuata? Wewe ni mwanaume, tulia hapo. Basi bwana, washikaji wakatinga mpaka eneo la tukio. Na Esther ndo akawa amekuja kuwapokea. Basi Beni akajitambulisha pale, akasema kwamba yeye anaitwa Beni na yule rafiki yake anaitwa Franco. Franco akasema, madam, tumeona hapo tangazo nje kwamba unahitaji mfanyakazi. Hivyo ndo tukaona tuje hapa. Ni sawa, lakini mimi nahitaji mtu mmoja. Madam, tunahitaji wote. Lakini kuhusu kama pesa usijali, ukimlipa huyu basi tutagawana. Pesa sio tatizo. Kwanza nani ni mpishi hapa? Franco akasema kwamba yeye ndio mpishi. Okay, basi wewe nitakupa kazi ya kufungua geti. Basi bwana, wote wawili wakawa wamepata kazi pale. Basi Esther akawa amempeleka Franco jikoni kumuonesha sehemu yake ya kupika. Baada ya Esther kuwa amemkabidhi Franco jiko, akawa ameondoka. Na Franco hajui kabisa kupika, anajiuliza aanzie wapi. Lakini punde Cassandra akawa amemsemesha nyuma. Alishtuka huyo, yaani mpaka akaumia mkono. Mama akawa analalamika tu bibi akamleta kwenye matatizo na ajui aanzie wapi pa kupika. Bibi akamwambia kwamba afungue kwenye kabati. Franco akaenda kufungua kwingine. Cassandra akamwambia ni huku. Baada ya muda kadhaa, Franco akawa anaandaa vitu vya kupika. Punde Esther naye anatinga. Sasa mbona unatoa jasho kiasi hichi? Yaani unatoa jasho kama nguruwe. Franco, tafadhali usiongee kitu chochote cha kipuuzi. Tafadhali, chukua kitambaa na ujifute hilo jasho lako. Franco akaepusha shari, akachukua kitambaa kisha akajifuta. Mume wangu amerudi, hivyo jitahidi sana kuwa una tabia nzuri. Na hicho chakula ndani ya dakika 10 kiwe kimeshakuiva. Kisha akampatia leplon za kazi na akaondoka. Unaambiwa mjomba Frank alitamani kumwasha kofi bosi wake. Tafadhali, muda ukifika utafanya hivyo, lakini fanya kwa ajili yangu. Sasa huku mjini Sebleni, bwana Po na mke wake wanapata chakula. Lakini Po hii ladha kama anaifahamu vile. Vipi, haujakipenda chakula? Ladha ya chakula ni kama ile aliyokuwa akiipika Cassandra. Esther akashtuka. Kweli? Ndiyo, jaribu tu. Lakini pembeni yao Cassandra anawaangalia na anasikia kila kitu. Esther akawa amekionja kile chakula, akasema kwamba mbona ni kawaida tu, au pengine ni vile viungo ambavyo alikuwa akipendelea kuvitumia mara kwa mara. Sasa Franco akaja chumbani wa moto kinyama. Anadai kwamba hakupenda kabisa kuwa hapa. Hivyo yeye alitarajia labda angepika na kuondoka. Lakini Cassandra akamwomba sana awe mvumilivu tu kwa ajili yake. Pengine inaweza kuwa inakuumiza nikikuuliza, lakini niambie nini kilitokea hapa katikati? Cassandra akasema sijui hata nianzie wapi. Anzia popote tu ni sawa. Cassandra kwanza akavuta pumzi, kisha akawa anasimulia kwa kusema kwamba alipoteza wazazi wake kwenye ajali ya gari na alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Hivyo mjomba wake alimchukua na kumlea. Mjomba wake anaitwa Steve na alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini hakuwahi kuoa wala kuwa na watoto. Na alipokuwa mkubwa alifanya kazi katika kampuni ya mjomba wake na alifanya kazi kama mkuu wa ile kampuni. Na katika hiyo hiyo kampuni alikutana na Po, na Po alikuwa kama mhasibu. Basi wakajikuta wakiingia kwenye mahusiano mpaka ndoa, na ndoa yao ilikuwa ni ya furaha, lakini ndani ya mwaka mmoja tu. Na walivyofunga ndoa, mjomba wake alimkabidhi urithi, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Po akaanza kufuja mali za mke wake, akawa ametumia naira milioni 100. Basi akawa anaruka huku na kule, akawa anabadilisha mpaka nguo za gharama. Na alipomuuliza Po akajibu kwamba pesa aliyotumia haifiki hata kiwango cha mirathi aliyoachiwa, na yeye kwa kuwa alikuwa anampenda hivyo akaacha lipite kama lilivyo. Lakini baada ya mwezi mmoja kupita, Paul akatumia tena kiasi cha naira milioni 50. Na hapo ndipo nilijaribu kumshirikisha rafiki yangu, lakini sikujua kama zile pesa walikuwa wakitumia pamoja, maana walikuwa na mahusiano. Na niliposhika ujauzito alinilazimisha nisaini cheki ya milioni 20 nimpatie. Nilipokataa alijaribu kunichoma na vitu vyenye ncha kali, ndipo ilipelekea hata mimba kuharibika. Nilimpoteza mtoto wangu. Na alipoona kuwa namzuia kuhusu kutumia pesa, basi yeye na mwanamke wake waliniwekea sumu kwenye chakula, na hapo ndipo nikapoteza uhai wangu. Unajua, hata hivyo nimewasamehe, lakini wanatakiwa kuniacha mimi nikiwa huru. Na hii yote ni kwa sababu tu wamekufungia kwenye kalabashi, si ndio? Cassandra akasema ndiyo. Franco akawa amenyanyuka kwa ajili ya kwenda kutoa shati. Punde Esther naye akawa ametokea pale.
Ulikuwa unaongea na nani? Johnny, samahani, nitakupigia baadaye. Yaani akajifanya kama anazungumza na mtu. Akasema kwamba mume wake kesho asubuhi anaondoka mapema, hivyo anatakiwa amwandalie mchuzi. Kisha akamwambia kwamba na sauti yako unaipunguza unapozungumza. Lakini Esther jicho lake alikuwa anatupa kwenye kifua cha Franco. Baada ya hapo akawa ameondoka. Cassandra akawa ameisoma tu hiyo. Sasa kesho yake asubuhi, Paul akiwa ameshaondoka kuelekea kazini, Esther akamwita Franco amfuate ndani. Sasa Esther akawa ameenda kukaa sebleni, lakini ni kwa mitego sana. Basi alipofika Franco hapo akamwambia kwamba amuokotie hiyo remote chini. Franco akawa anaiokota ile remote, lakini ni kwa uoga sana. Esther akawa anasema kwamba mume wake hayupo, hivyo hatakiwi kuogopa. Franco akasema mbona sikuelewi unachozungumza? Basi akawa anatumia madhaifu yake kutokana tu na yeye ni mpishi humu ndani, kumaanisha sasa anamhitaji kingono. Basi Esther akapeleka midomo yake shingoni mwa Franco, alishtuka huyo. Franco akasema kwamba siwezi kufanya hivi kwa mwanamke wa mtu. Cassandra akasema Franco, unatakiwa ufanye hivyo kwa ajili ya kunisaidia. Na wewe mimi siwezi kufanya hivyo. Madam, mimi siwezi kufanya hivi bana. Akamwambia basi nitakupa na hela 50,000. Akasema kwamba na hela 50,000 ni ndogo sana kwake, kwa sababu watu wengine akiwafanyia huwa wanamlipa pesa nyingi sana. Esther akasema pesa sio tatizo kwake, basi atamuongeza nyingine. Cassandra akamwambia kwamba mwambie mwende chumbani, na hii yote kwa sababu kule chumbani ndio ipo kalabashi. Esther akakataa, akasema kwamba hawezi kumpeleka kwenye chumba cha mume wake. Hivyo alichokifanya akamchukua na kuelekea kwenye chumba cha Franco. Sasa walivyofika chumbani, Franco akawa amejawa na uoga sana. Basi akawa anaogopa kuwa Paul atawafumania. Mara akashtuka, kumbe ni Cassandra bana. Basi akawa anasingizia kwamba hayuko sawa leo. Basi Esther ikabidi tu amwache, akamwambia kwamba next time nitarudi. Baada ya hapo akachimba. Sasa usiku wake tunamuona Cassandra na Frank wakiwatafuta Wafilipino. Basi wakiwa katikati ya tendo, mara Franco akashtuka. He, kumbe ni Esther bana. Ina maana ametoroka chumbani kwa mume wake. Alipiga ukunga huyo. Esther akamwambia atulie, aache mapepe. Huku chumbani Paul kalala, ana hili wala lile. Franco akamwambia Esther aondoke, wasije wakafumwa na mume wake. Lakini huku chumbani kwa Paul, Paul naye anashtuka. Hivyo anagundua kuwa mke wake hayupo. Basi akanyanyuka kwenda kumwangalia sebleni. Cassandra akamwambia Franco kwamba Paul anakuja. Ukumbuke wakati huo hakuna mtu yeyote anayemwona Cassandra isipokuwa ni Franco tu. Basi chapu na haraka Franco ikabidi amtoe Esther pale na kwenda kumficha kabatini. Lakini upande wa pili huku Paul anakuja kugundua Esther hayupo sebleni. Alichokifanya Paul ikabidi aende chumbani kwa Franco, lakini akamkuta Franco amelala. Basi akawa anamwamsha pale kwa kumuita, na Franco anajifanya kama alikuwa na usingizi kweli. Basi anatupa jicho pale. Bosi, kuna kitu unahitaji nikusaidie? Nahitaji utoke nje uende kuangalia kila kona, umtafute mke wangu hayumo ndani. Franco akasema sawa bosi, lakini huku anarudi kulala. Nimekwambia unyanyuke hapo. Basi Franco ndo anakurupuka kwenda kumtafuta mtu aliyemficha mwenyewe. Alipoona bosi wake ameondoka, hivyo chap na haraka ikabidi amtoe nje. Sasa kesho yake asubuhi Franco anaandaa kifungua kinywa, Esther naye akatinga. Esther ametokea kumpenda sana Franco. Madam, ulimwambia nini jana mume wako? Esther akasema alimwambia kuwa alikuwa jikoni, kisha akasema kwamba mume wake anaondoka, hivyo akiondoka basi wamalizie ile sehemu aliyoishia jana usiku. Baada ya hapo akachimba. Huku chumbani kwa Paul leo amekuja kufungua kwenye hii loka, kuna picha ya Cassandra pamoja na ile kalabashi. Huwa ananyunyuza dawa kila baada ya mwezi mmoja, na hii yote ni kwa sababu ya kuendelea kumfunga Cassandra. Sasa akiwa ananyunyuza hii dawa kwenye hii kalabashi, basi inakuwa inamuumiza sana Cassandra. Cassandra anapiga ukunga kwa huu moto anaosikia kwenye mwili wake. Franco anakuja anayashuhudia haya maumivu anayoyapitia Cassandra. Alichokifanya ikabidi tu akimbie, labda kuna namna anaweza kumsaidia. Wakati Paul amemaliza kunyunyuzia ile dawa kwenye kalabashi, Esther akasema kwa nini tusimwache tu, maana anahisi maumivu. Paul akasema kwamba anastahili hicho alichokipata, maana alikuwa ni mchoyo sana. Esther akasema kwamba yeye hakuwa mchoyo. Paul akamaindi sana, kwa nini aongee vitu kama hivyo? Basi bwana, kesho yake asubuhi Franco pamoja na Beni wakawa wanafanya usafi hapa. Basi bosi wako ametinga hapa akawa anapata pombe tu unaambiwa, lakini pembeni yake Cassandra anamwangalia tu. Sasa Paul akawa amewaita Beni pamoja na Franco, akamwambia nataka niwaulize maswali. Akauliza kwamba nyie wawili pesa mnazozipata huwa mnafanyia kitu gani? Wakasema kwamba huwa wanawekeza. Akasema kwamba ngoja niwote, huwa mnawekeza kwenye kamari si ndio? Wakasema hapana hapana, huwa hatufanyi hivyo. Mnajua kuwa wacheza kamari huwa ni wezi. Nyie sio wezi kweli? Hapana bana, si hatujawahi kuiba. Kiukweli hili swali liliwafanya wajisikie vibaya sana, unaambiwa. Sasa walivyokuwa wameenda chumbani, wakawa wanalalamika tu, wakawa wanasema kwamba mshikaji ana moyo mbaya sana. Cassandra akasema kwamba sikuwahi kufikiria kabisa kama ana roho mbaya kiasi hichi. Nina hasira sana, nina hasira sana kwa kuwa nilisema kuwa sitawafanyia chochote, ila kuanzia hivi sasa nitalipiza kisasi. Basi Franco na Beni wakamuunga mkono Cassandra, wakaahidi kuwa watafanya chochote kile ambacho atakitaka yeye.
Sasa Paul akiwa amelala na Esther, Esther akakurupuka usiku, lakini ameamka akiwa bado yupo usingizini. Basi akashuka chini ya kitanda na kuelekea kwenye kalabashi, lakini anatembea huku akiwa amelala, hajitambui kabisa. Sasa alivyofika eneo la tukio, akawa anajaribu kuifungua hii loka. Sasa Paul akawa amesikia hivyo akakurupuka na yeye. Akawa anamuuliza kuwa unafanya nini hapo? Basi ikabidi anyanyuke na yeye akaenda kumtoa pale. Esther akawa anasema kwamba mwachia wewe huru. Paul alivyogundua kuwa huyo anazungumza akiwa amelala, basi akamtoa eneo la tukio na kumpeleka kitandani, huku akimwambia sawa, atafanya hivyo. Lakini Esther akawa anasisitiza kwa kusema anatakiwa tu amwachie awe huru. Sasa kesho yake asubuhi Paul akawa amempata Franco jikoni. Akawa anamwambia Franco kwamba anatakiwa amwandalie chakula mke wake, kwa maana leo ajisikii vizuri kabisa. Sasa wakati anataka kuondoka, kuna kitu akawa amekumbuka. Akamuuliza Franco, nilikuona ukiingia kwenye chumba changu, ulikuwa unafuata nini? Franco akawa anajikanyaga kanyaga tu pale, akasema oh, nilikuwa nafuata nguo zako chafu ili nikafue. Haya, na wiki iliyopita. Kwani anajibu sasa, Franco anajikanyaga kanyaga tu, lakini kwa bahati tu simu ya Paul ikawa inaita. Hakikisha unafanya kama nilivyokuambia. Na hiyo ndio ikawa pona pona yake. Sasa Paul akawa anampakulia Esther chakula, lakini kuna sumu ambayo ameiweka mfukoni, hivyo akaitoa na kuitilia kwenye chakula. Lakini kumbuka kila kitu anakiona Cassandra. Na kwa nini Paul anataka kumuua mke wake? Huenda kuna sababu, basi tutajua tu huko mbele. Paul alivyoondoka akaja Franco. Cassandra akamwambia kwamba hichi chakula anatakiwa akimwage, maana sio salama kabisa. Basi Paul alifanya hivyo chap na haraka ili kusudi asikutanizwe. Huku sebleni Paul ndo anaamka kumfuatia mke wake chakula. Basi akaja akakibeba kile chakula kisha akampelekea mke wake. Sasa mshikaji akawa anamlisha mke wake kile chakula ili kusudi tu aweze kupata matokeo ya haraka. Baada ya hapo akawa ametoka kidogo. Sasa huku chumbani kwa Franco, Franco anaonekana akiwa na wasiwasi sana, lakini kuna kitu akawa amekumbuka hapa. Akakumbuka wakati kile chakula anakihamisha, baada ya kumaliza alijilamba vidole. Basi akajua bila shaka hapa nimekwisha. Franco, utakiwe kuogopa. Unasemaje sitakiwe kuogopa wakati tayari nimesha kuloga huko? Unahitaji kutulia, ile sumu haikuwepo kwenye nyama, iko kwenye chakula. Sasa huku upande wa pili, Paul anarudi kuangalia matokeo yake kama yameenda vizuri, lakini cha ajabu anashangaa kumkuta mwanamke wake yuko vizuri kabisa. Alichokifanya akamfungulia mke wake pale maji ya kunywa. Sasa Paul akamwambia Esther kwamba kuna kitu anataka kumwambia. Esther akakaa kusikiliza hicho kitu, akasema kuwa anataka kumwachia Cassandra huru. Unaambiwa Esther alifurahi sana, mbona alipona ghafla, maana ni kitu ambacho alikitamani siku nyingi sana. Esther alimshukuru sana mume wake kwa kitendo cha kijasiri ambacho anataka kukifanya. Esther alipopata habari njema akakiomba na chakula kabisa akimalizie. Akasema kwamba vipi, unajisikia vizuri lakini? Esther akasema ndiyo, niko vizuri kabisa sasa hivi. Paul akamwambia mke wake kwamba samahani, dakika moja tu narudi. Kisha akawa ametoka nje. Sasa alipokuwa ametoka nje akawa anajiuliza hii sumu mbona haijafanya kazi? Basi hicho kitu kilimchanganya sana. Mara punde simu yake ikaita. Alikuwa ni Barista ndo anayepiga. Barista anamuuliza kwamba zinatakiwa kuandaliwa tiketi mbili za kusafiri. Mshikaji akasema hapana, ni moja tu kwa ajili ya kwake. Ina maana mshikaji anataka kutoroka na kumwacha Esther. Na kingine anataka kukabidhi hati za kampuni, kumaanisha sasa anataka kuiuza pia kampuni. Sasa Paul akawa amewasha gari anapeleka zile hati za kampuni. Sasa ile anatoka, Cassandra akasema hii ndio nafasi ya kwenda kuitafuta ile funguo ili waweze kuitoa ile kalabashi ndani. Sasa Franco akajifanya kama anaenda kutoa maji mezani. Esther akamuuliza mume wake yuko wapi? Franco akasema kuwa ametoka, lakini pale pale Cassandra akawa ametokea, akamwambia Franco kwamba amwambie tu ukweli kuhusu kile chakula. Kwa nini usimwambie mwenyewe? Esther akauliza, unaongea na mie? Akasema ndiyo madamu, kuna kitu nataka nikwambie. Ni kitu gani hicho? Franco baada ya kumwambia Esther, Esther akakataa, akasema kwamba mama wake hawezi kufanya kitu kama hicho. Je, unampenda Cassandra? Hapo ndo akashtuka sasa. Akasema kwamba umelijuaje hilo jina? Cassandra akamwambia aseme Star. Na kweli akaita Star. Hey, hapa sasa kuna kitu akawa anakikumbuka Esther. Cassandra alikuwa anapenda kulifupisha jina la Esther na kumuita Star. Na kipindi hicho Esther alikuwa anaumwa sana na ilikuwa inahitajika naira milioni 1 ili aweze kufanyiwa operation. Ukizingatia na yeye alikuwa hana, lakini Cassandra alisimamia hilo, alimlipia hiyo pesa. Na hapa ndo utajua kuwa Cassandra alikuwa na roho nzuri sana. Esther akasema sio kwamba anajitetea kwa kitendo alichomfanyia Cassandra. Anadai kwamba amezaliwa katika familia ya kimaskini sana. Baba yake alikuwa ni mkulima na mama yake alimwacha akiwa bado mdogo sana, hivyo akawa ameenda kuolewa na mwanaume mwingine. Hivyo mpaka sasa akumbuke mama yake yukoje na hamjui kabisa. Basi aliondoka kijijini kwao akiwa na umri wa miaka 13. Alipofika mjini akawa amekutana na mama mmoja, na huyo mama alikuwa akiwafanyisha biashara za ukahaba. Akiwa katika hizo biashara, basi alikuja akakutana na Cassandra, ndipo akamsaidia na Kumwajiri katika ofisi yake, na Cassandra akawa ameolewa na Paul, na mjomba wake kabla hajafariki akawa amemrithisha mali zote Cassandra. Lakini ndani ya miezi kadhaa wakawa wameingia kwenye mahusiano yeye na Paul, hivyo akawa anamletea zawadi za gharama sana. Na Cassandra alipogundua kuwa Paul anatumia pesa zake vibaya, hivyo ikabidi amtoe katika swala la uhasibu. Basi ndipo akapanga njama ya kumuua. Kwa hiyo ulimuua Cassandra? Hapana, sikumuua mimi Cassandra. Paul ndo alipanga hii njama. Kuna muda anafikiria kabisa uwepo wake. Madam, je, nikikwambia kuwa Cassandra yuko hapa nini? Basi Cassandra akajitokeza akawa anamuita Star, kwa nini ulinifanyia haya yote? Baada ya kila kitu nilichokufanyia ndo kanifanyia haya? Kasi, samahani, samahani sana, naomba unisamehe. Kiukweli ile dhamira Esther ilikuwa inamla sana, yani ilikuwa inamuumiza vibaya mno. Basi Cassandra akamkumbatia Esther kumaanisha sasa amemsamehe, na ukumbuke kwamba Cassandra yupo katika mwili wa Franco. Basi baada ya hapo akawa ametoweka. Franco ndo anashtuka sasa. Basi baada ya hapo Franco akamwambia Esther kwamba awahi kachukue zile funguo ili waweze kulifungua loka. Huku napo nje Paul naye ndo anafika. Basi akawa anawaita wafanyakazi wake pale. Huku napo Esther anampeleka Franco chumbani kwake ili kumuonesha ile kalabashi ilipo. Ile kufungua hivi anakuta kuna makufuli matatu. Paul anafika nyumbani anamkuta Esther kazishikilia zile dokumenti. Ina maana kumbe alizisahau na hizi ndio zilizomfanya arudi. Esther akawa anamuuliza hichi ni kitu gani? Akamwambia kwamba hizi ni dokumenti za kusafiria. Basi Franco akawa amekamatika kwenye 18. Huku napo chumbani Franco akiwa katika harakati za kuhangaika kutafuta funguo, mara akazipata. Kumbe mshikaji alikuwa anaficha chini ya zulia. Basi ikabidi chapu na haraka aende kufungua kwenye loka. Bahati nzuri mlango ukafunguka, akaiona ile picha ya Cassandra pamoja na kalabashi. Basi ikabidi aitoe ile kalabashi na kuchomoka, na huu ndio ukawa ni mwanzo mzuri wa kufanikiwa kwao. Huku upande wa pili Esther akasema kwamba ameamua kumwachia free Cassandra. Mwamba na wanashtuka sasa kuelekea kule chumbani, lakini kashachelewa. Kufika chumbani anaishia kushika kichwa tu. Esther ikabidi amfuate kule kule chumbani. Mshikaji anauliza kalabashi iko wapi? Akasema kwamba kitambo sana Franco ameshaichukua na ameenda kuichoma. Mshikaji alimkwida Esther ise. Huku nje Franco na Beni wanataka kuichoma kalabashi. Mwamba akatia mafuta pale na mshikaji ndo anatokea. Paul akawa anamsisitiza Franco asifanye hivyo, atampatia kila kitu. Yaani waingie dili ampe pesa. Franco akawaza kuna namna kama alikuwa anaitaka hii dili, lakini Beni akamsisitiza akamwambia sikubali, huyu ni muongo sana. Franco akasema naijua hiyo. Ilipigwa njiti moja tu kwa heli. Mshikaji alipiga ukunga kama nguruwe mzee, amini anachokiona. Basi bwana Cassandra akajitokeza, akawa hana budi ya kuwashukuru tu, maana ni kazi kubwa sana walioifanya. Mara punde anaonekana Paul huku akipita anakimbia. Punde pale pale nafsi ya Cassandra ikabadilika na akayayuka yayu, kumaanisha sasa kuanzia hivi sasa ataishi kwa amani. Sasa Franco na Beni ndio wanakumbuka sasa kuhusu Esther. Huku napo Paul alikuwa anakimbia, hatujui alikuwa anakimbilia wapi. Mara ghafla gari yake ikaharibika, hivyo akashuka ndani ya gari. Wakati anajaribu kuikagua, Cassandra naye akamtokea. Oh, baby, baby, kimya. Mshikaji akawa anasikia kama kuna kitu kinamniga. Kuanzia hivi sasa utaishi maisha magumu, hakuna kunywa, hakuna kula. Aya, tembea. Mshikaji aligeuka nyuma akawa anatembea kama mazombi. Huku napo tunamwona Franco na Esther wakitoka hospitalini, kumaanisha sasa Paul alimuumiza sana, na hii inaonyesha kwamba Esther na Franco watakuwa ni mke na mume na kila kitu wamekabidhiwa wao. Lakini mwishoni mwa sini tunamwona Paul akiwa amechoka vibaya mno. Paul anadondoka chini na kupoteza maisha pale pale. Yote ni kutokana na njaa na kiu. Ulikuwa na storyteller wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kuturn notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.